Wakenya wengi hapa nchini wanaendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Wengi wameshindwa kukidhi mahitaji ya kimsingi ikiwemo kununua chakula, huku wafanyabiashara nao wakichanganyikiwa ni vipi watapata wateja.
Tunapuliza ndio uongezee ununue unga ndio usie customer cause sasa ikiwa juu si lazima utoe pesa kwa mfuko ndio uongezee.
Wakazi mjini Machakos waliozungumza na runinga ya Undugu wameshinikiza serikali kuchukua hatua za haraka kutatua hali hii ambayo wanasema huenda ikawa mbaya hata zaidi siku zijazo.
Gharama ya maisha imekuwa juu sana kiwango ya kwamba mwananchi wa kawaida hawezi fikia. Unapata ya kwamba mtu anafanya kazi mchana kutwa, lakini usiku hiyo pesa hata itoshi. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuangalia mambo ya mwananchi wa kawaida na aweze kuteremsha bei ya bidhaa.
Biashara sasa hii ni ngumu sana, sasa inabidi utoe pesa kwa mfuko, zingine unachukua maloni ndio ufanye biashara. Kwa saa hii kitu unaenda unanunua leo chini unapata kesho iko juu. Kwa hivyo lazima tutafute pesa mahali tutatoa.
Kwa mfano, waliokuwa wakijaza mtungi wa gesi kwa kilo 6 kwa shilingi 1,000, sasa wanalazimika kujaza mtungi huo kwa shilingi 1,400.
Ngazi siku hizi tunauza 1400 na tulikuwa tunauza 1,100. Ikapanda na 300.
Bei ya unga nayo wanasema haijapunguzwa huku ikisalia kuwa shilingi 200.
Kulingana na kuuza sasa, mimi nauzanga mostly unga, nauzanga gasi, lakini saa hii mambo imekuwa ngumu sana. Customer akikuja wanakuuliza ngazi unauza pesa ngapi, anapata imepanda sana na bei iko juu, kama imepandishwa kama 300 hivi. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ituhurumie, teremshe ngazi na unga ndio maisha ikuwe rahisi kidogo.
Licha ya kuwa bei ya bidhaa za mafuta ya petroli haikuongezwa na mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta EPRA, wahudumu wa bodaboda na wenye magari wanasema bado wanaendelea kuumia.
Bei ya mafuta ya petroli haijapanda, lakini hiyo bei inaumiza sisi watu wa kiwango ya chini. Unajua tajiri yeye kuweka hiyo mafuta sio shida, lakini mwananchi wa kawaida ndiye anaumia zaidi.
Na huku Wakenya wakilia gharama ya juu ya maisha, huenda wakastahimili hali hii kwa aghalabu miaka 2 ijayo. Hii ni kulingana na kikao cha kimataifa cha ustawishaji wa uchumi. Faith Ndeto, Undugu TV.